Mtazamo wako, umeshuhudia live fainali ya mwisho ya kukamilisha msimu na ulikuwa ni moja kati ya michezo ambayo umeacha historia kwenye vichwa vya wapenzi wa soka hapa nchini. Swali langu kwako Shaffih Dauda, kutokana na aina ya mchezo tulioshuhudia, inawezekana ndio kipimo cha wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Yanga?
No, cha kwanza kabisa nisingependa kutumia mchezo wa jana kuweza kutumia kama sehemu ya kufanya comparison ya kiwango ambacho Yanga anakwenda kucheza kwenye mashindano ya kimataifa baadaye. Ikumbukwe jana ilikuwa ni mchezo wa mwisho wa kufunga msimu wa mpira wa Tanzania, fainali ya kombe la shirikisho ambayo ilikuwa na taswira ya msimu wa 2021-22. Kwa hiyo ukizungumzia mashindano ya kimataifa yanayokuja baadaye ni msimu wa 2022-23 ambao naamini Yanga itakuwa imebadilika kwa maana ya watakuwa wameboresha kikosi na kufanyia marekebisho baadhi ya mapungufu ambayo yanaweza yakawafanya wakawa bora zaidi ya jinsi walivyokuwa msimu huu.
Ndio.
Lakini kwa maana ya kuangalia performance yao msimu mzima, wamekuwa na msimu mzuri, wameshinda kila taji kwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa changamoto inayobaki ni kwenda kufanya vizuri kwenye ngazi za kimataifa baada ya kuwa wamepata nafasi ya kuwakilisha taifa katika mashindano ya ngazi za vilabu barani Afrika.
Kwa upande wako ulikuwa ni mchezo wa aina gani Shafi? Kila mmoja amekuwa na mtazamo wake akiuelezea.
No, moja kati ya mechi bora kuzishuhudia kwa mwaka huu Tanzania. Mpira wa kiwango cha juu, ilikuwa ni fainali kweli kweli, na unajua hakuna kitu kinaleta raha au radha kama mchezo wa fainali kuwa kwenye ile kwenye viwango vile. Naamini watu wengi walikuwa na matokeo mfukoni, lakini game ilipoanza na namna ilivyokuwa inaendelea dakika 120 ilikuwa ni tofauti na matarajio walio wengi, lakini kwa sababu ilikuwa ni mechi ya fainali ambayo ni platform kubwa kwa kila mchezaji, hususan wachezaji wa COASTAL Union. Kama nilivyokuambia, ilikuwa ni mechi ya mwisho, ni dirisha la usajili limefunguliwa, ilikuwa ni daraja zuri la kujaribu walitumia kwa ajili ya kuonyesha kufunga msimu vizuri. Mchezaji kama Sopu naamini thamani yake itakuwa imeongezeka mara 4 kabla mechi ya fainali ya jana. Vincent Aboubakar kijana mshambuliaji wa Coast, thamani yake imeongezeka kabla ya mchezo wa jana. Midfielder Akpam, Victor Akpam, moja kati ya wachezaji bora kabisa katika mchezo wa jana, thamani yake imeongezeka. Sure Boy pia naamini value yake imeongezeka, mmoja kati ya wachezaji ambao jana walinifurahisha pia. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo tu kwa kifupi, ilikuwa ni mechi nzuri na ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na hadhi ya mchezo wa fainali
Ama hakika Shafi, tunakubaliana kwamba wakazi wa Arusha na vitongoji vyake wameutendea haki mchezo huo wa mwisho wa msimu.
wote, na waliopata fursa ya kushuhudia kupitia Azam TV walipata burudani iliyokuwa inakidhi viwango vya mtu kulipa subscription kwa ajili ya kuiangalia mechi ya fainali.
Yeah. Asante sana Shafi kwa maoni yako, tunakutakia safari njema ya kurejea Dar es Salaam kwenye majukumu yako.
Aliyekwambia narejea Dar es Salaam ni nani? Au aliyekwambia kwamba majukumu yangu hawezi kuendelea nikiwa Arusha huku ni nani?
Hatuna taarifa za ziada. Basi.
Haya.